Hello everyone, Dr. Chami here. So in this session we are going to discuss on urinary tract infections. Sasa kama jina ambavyo linavyojieleza, tunavyozungumzia kwamba hii ni urinary tract infections, ina maana ni infections ambayo inaokaa katika urinary tract system. Sasa tunajua kwamba urinary tract system imekuwa made of kidney, then tuna ureter, tuna urinary bladder na tuna urethra. Sasa urinary tract infections huwa inatokea katika form mbili, either inaweza ikawa ni ascending, ina maana bacteria wana move kutoka katika urethra, ina maana wanaenda katika bladder, then wanapanda kupitia ureter mpaka katika kidney. Huku kote ina maana wanakuwa wanasababisha infections. Kwa hiyo infection katika bladder, katika ureter na mpaka katika kidney. Au inaweza ikawa ni hematogenous ambao kupitia katika blood system, ambao mwisho wa siku wanapita katika hiyo renal artery, na maana wanakuja mpaka katika kidney, wanashuka kupitia ureter na sometimes wanaenda mpaka katika urinary bladder. Sasa urinary tract infections imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tuna lower urinary tract infections ambayo yenyewe inakuwa ina involve katika urethra na katika urinary bladder. Alafu na tuna upper urinary tract infections ambayo yenyewe ina involve kuanzia katika ureter mpaka katika kidney. Sasa lower urinary tract infections huwa tunaiita cystitis. Sasa cyst maana yake ni bladder, itis maana yake ni inflammation. Kwa hiyo inflammation kwenye bladder ambao ndo tunaiterm kama cystitis, ambao ndo urinary tract infections ambao imeinvolve katika bladder. Vile vile tuna pyelonephritis ambayo yenyewe ina involve katika ureter na katika kidney. Kwa hiyo nephritis ambayo inakuwa ni inflammations ambayo imetokea katika nephrons, ndio maana wanaiterm kama pyelonephritis. Kwa hiyo quick recap ni kwamba urinary tract infections, hii ni infections ambayo inatokea katika urinary tract system ambayo imegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambayo tuna cystitis ambayo yenyewe ina involve urinary bladder na tuna pyelonephritis ambayo huwa ina involve katika kidney. Causes of urinary tract infections tumeona kwamba imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tumeona tuna ascending na ile descending au tunaweza tukasema hematogenous. Sasa katika ascending ina maana ina involve bacteria kama E. coli, then Staphylococcus saprophyticus na tuna Klebsiella pneumoniae na tuna Proteus mirabilis. Sasa hawa wa bacteria ina maana ndo wanaweza wakawa ascending. Tunajua kabisa kwamba tutaona risk factor ambazo zinaweza zikapelekea mpaka hao wakawa ascending kupitia urethra mpaka wakafika katika bladder wakasababisha cystitis, then wakago mpaka katika kidney wakasababisha pyelonephritis. Kwa hiyo nyingine inaweza ikawa ni hiyo hematogenous ambayo tuliona kupitia renal artery, ina maana wanashuka mpaka katika kidney, then wanaenda kupitia ureter mpaka katika bladder wakasababisha the same urinary tract infections. Sasa descending wenyewe huwa ina involve septicemia au bacteremia, ina maana kwamba infections ambayo inatokea katika blood ambao tunaiterm kama septicemia au bacteremia, ina maana bacteria katika blood, maana yake yenyewe wanaweza wakadescend kupitia renal artery wakaja wakasababisha urinary tract infection. Sasa most susceptible bacteria ambao wanakuwa involved wanaitwa tuna E. coli na Staphylococcus aureus, au ndio huwa wana descend. Why? Kwa sababu almost mara nyingi wanaweza wakapenetrate wakaingia mpaka katika blood stream wakaja kusababisha infections. Sasa things to note hapa huwa tunatumia katika mtihani, na maana huwa tunatumia mnemonic kama KEEPS kwa ajili ya kukumbuka our bacteria. Kwa hiyo K inasimama kama Klebsiella, E inasimama kama Escherichia coli, then S ambao KEEPS ambayo inafuata P inafuata Proteus na Staphylococcus.
So risk factor za urinary tract infections kwamba tumeona sababu ni either ni ascending au descending, ambao kuna wale bacteria tukaona mnemonic ya KEEPS ambao tuna Klebsiella, tuna E. coli, then tuna Proteus na Staphylococcus. Sasa risk factor ya kwanza ni being a female. Tunajua kwamba mwanamke kwanza ana hiyo short nini, ana short urethra. The same ukija kuangalia urethra, hiyo vagina na rectum, ina maana vyenyewe vipo close. Kwa hiyo ina maana kuna riski kubwa ya bakteria kutoka either katika rectum au katika vagina wakaja katika urethra wakaascend mpaka katika bladder. Other risk factor, tuna frequent sexual intercourse, ina maana mwanamke in case akiwa akiinvolve sana sana katika sehemu kubwa ya kufanya mapenzi, na maana naye ana riski kubwa. Ndio maana huwa wanashauriwa in case baada ya kufanya mapenzi, ina maana aende hiyo akatawaze, unaweza kusema mwingine akafanye usafi katika sehemu zake za siri. Umeona? Sasa frequent sexual intercourse sana sana hii inatokea kwa young female individual. Sometimes ndio hiyo kwamba wanaweza wakawa hawana kikubwa hawana knowledge and so risk factor nyingine ya pili ni diabetes mellitus. Kama tunavyojua mtu ambaye ana diabetes ina maana anakuwa muda mwingi anakojoa, mkojo wake the same una sukari. Kwa hiyo ina maana kipindi anakojoa, ina maana kwamba hata ile speed ya mkojo, kwa sababu muda mwingi ina maana kibofu aidha kinaweza kisiwe kinajaa, kwa hiyo speed ya mkojo inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku kuwaondoa bakteria inakuwa ni ngumu. The same mkojo una sukari, kwa hiyo najua kwamba bakteria wana love sana glucose, kwa hiyo inakuwa easy kwa yeye kuwa trapped na bakteria. Then tuna indwelling catheter, ina maana mtu kama hospitalini amewekewa catheter kwa muda mrefu, ina maana na yeye ana riski kubwa ya kupata ya nani au bakteria kwa ascend, ina maana wakafika katika bladder and so wakasababisha urinary tract infection. Vile vile tuna impaired bladder emptying. Kwa hiyo any cases zozote zile ambazo zinaweza zika obstruct bladder, ina maana kukawa hakuna urahisi wa mkojo kutoka, ina maana mkojo asilimia kubwa ukabaki katika kibofu, ina maana na yenyewe ni sababu kubwa inaweza ikasababisha urinary tract infections. Kwa hiyo things to note ni kwamba in case hata katika clinical art, ina maana moja ya counseling ambazo utazitumia kumshauri mgonjwa wako mwenye urinary tract infections, ina maana anywe maji mengi kwa wingi. Why maji? Ndo kwa ajili ya kuwa flush au bacteria. Na in case kama ana hizo bladder outlet obstructions, ina maana lazima afanyiwe surgery kwa ajili ya kuziondoa. Sexual intercourse, ina maana na yeye lazima involve awe abstain hizo sexual intercourse kwa ajili ya kuprevent kupata urinary tract infection. Okay, tuone clinical features za urinary tract infections ambao tutaanza na cystitis ambao mgonjwa wetu atapresent na symptoms kama dysuria ambayo hii ni painful urination. The same atapresent na urinary frequency and urgency. Kwa hiyo atakuwa ni mtu wa kukojoa mara kwa mara na vile vile atakuwa na feel mkojo unambana ile ghafla. The same atapresent na suprapubic pain or tenderness, ina maana atakuwa na maumivu, atakwambia na maumivu chini ya kitovu, au in other words ina maana kwamba utakapokuja kumfanyia abdominal examinations, ina maana ukipalpate katika sehemu hii ya below the umbilicus, ina maana lazima atafeel a tenderness. And the last atapresent na feature ya pyuria. Pyuria ina maana ina stand kama pus in a urine, kwa hiyo atakuwa anatoa pus katika urine. Sasa Dysuria, why? Dysuria, pyuria, suprapubic pain, kama ambavyo tulivyoona kwamba bakteria ina maana wakitokea in case kama waka ascend, ina maana wanapopita katika urethra, manake lazima watafika somewhere watasababisha hizo harmful. Harmful ina maana mediator na nini lazima waje, ina maana inflammation lazima itokee. Kwa hiyo mtu lazima atapresent na dysuria ambao ni painful urination. Kipindi cha kukojoa lazima atakuwa anapata maumivu na huwa inakuwa ni burning in nature. Kwa hiyo atapata maumivu dysuria, ambao painful urination ambao wenyewe inakuwa burning in nature. Umeona, onset ina maana ni urgency au inakuwa ni frequency, ina maana inatokea mara kwa mara. The same wataenda mpaka kwenye bladder ambayo tumeona cystitis ina involve urinary bladder, na maana watasababisha inflammation. Kwa hiyo lazima huyu mtu atapata suprapubic pain. Tunajua bladder ipo kwenye eneo la sehemu ambapo panaitwa hiyo suprapubic. Kwa hiyo lazima in case hata ukija ukipalpate, na maana sehemu hii ukipalpate hiyo bladder lazima atapata tenderness. Sasa bakteria wanapokaa kwa muda mrefu, ina maana lazima na wenyewe wataanza kutengeneza hizo pus ambazo zinakuwa ni waste product ambazo zinakuwa made na huyo bakteria. Kwa hiyo lazima huyu mgonjwa wetu kipindi atakapokojoa, lazima katika mkojo kutakuwa na nini? Kutakuwa na pus ambayo hii unaweza ukavisualize kipindi unafanya urinalysis. Ina maana ukiangalia ile appearance ya mkojo wako utaona kwamba unakuwa una show cloud. Sometimes kama ni severe form, ina maana anaweza akapresent even na hematuria, ina maana kuna kuwepo na blood katika urine. Clinical features for hiyo pyelonephritis, na maana naye atapresent na symptoms kama ambazo zilikuwa za cystitis kama dysuria ambayo tumeona hii ni painful urinations. Then atapresent na urinary frequency and urgency kama tulivyoona kwenye cystitis, lakini atakuja kupresent na flank pain ambayo hii itatofautisha sasa na mtu ambaye mwenye cystitis. Hii flank pain ina maana atakuwa na pain katika lumbar region. Ina maana in case atakwambia na maumivu katika sehemu hizo za lumbar region, au otherwise ina maana ukiwa unamfanyia ile abdominal examination, ina maana kipindi una ballot kidney, kwa sababu hii ina involve kidney kama tulivyozungumza, ina maana lazima atakuwa na feel a tenderness. Kwa hiyo pain itatokea katika sehemu kubwa kipindi una ballot katika kidney. Other ina maana anaweza kaa na hizi systemic symptoms kama fever and chills, unaona, anaweza kaa na nausea na vomiting. Kwa hiyo things kukumbuka ni kwamba one features ambayo inaweza ikakutofautisha kwamba hii ni pyelonephritis ambayo ni severe form ya cystitis, ina maana ni flank pain, kwa hiyo pain katika lumbar region na other systemic symptoms kama fever, nausea na hizo vomiting, kwa sababu na maana moja ya complication ya mtu mwenye pyelonephritis anaweza akaipata, anaweza akapata urosepsis, na maana kwamba infections ina maana imepelekea mpaka katika nini. Quick review, tumeona kwamba urinary tract infections ina maana inasababishwa na bacteria ambao either wanaweza kaa ni wakaascend au wakadescend kupitia hematogenous katika blood wakasababisha infections katika urinary tract system, ambao tumeona kwamba urinary tract infections imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tuna lower urinary tract infections na upper urinary tract infections, ambao lower urinary tract infections tunaita cystitis na upper urinary tract infection tunaita pyelonephritis. Tukaona tofauti kubwa ya cystitis na pyelonephritis, ina maana mtu mwenye cystitis atapresent na hizo dysuria, frequency and urgency urination, tukaona ata present na suprapubic pain or tenderness. Lakini tofauti katika pyelonephritis, ina maana ata present na features za cystitis, lakini lazima yeye ata present na feature nyingine kubwa ambayo inatofautisha, ambayo ni flank pain, au tunaweza tukasema anapata hiyo lumbar tenderness. Kwa hiyo in case ukimballot tukaona kwamba lazima atakuwa ana feel tenderness katika hizo kidney. Ambao feature nyingine kubwa tukaona kwamba mtu mwenye cystitis ni rare sana kupresent na systemic symptoms kama fever, chills na vomitings, ambazo hizi zinakuwa more kwa mtu ambaye mwenye pyelonephritis. Asanteni sana, please share, like, subscribe na comment katika channel yetu. Vile vile ukitaka kupata material zaidi ya haya unaweza ukadownload application ya Cohaslibrary kupitia Play Store au katika App Store.